Bwana wetu Yesu Kristo asifiwe. Tunamshukuru Bwana, siku nyingine Bwana ametupa tupate kuendelea na zoezi letu la semina. Karibu wewe ambao umeshafika. Namshukuru Mungu kwa kile anachopitisha kwenye semina hii, na ninaamini hakitakuacha pale ulipokuwa. Bwana asifiwe. Nimshukuru Mungu kwa ajili ya mtumishi wake, kwa huo ufunuo aliouweka ndani yake kwa wakati huu kwa ajili ya hatua nyingine ya maisha yetu. Basi wacha nimlete Bwana amtumie tena leo kusema nasi kile ambacho Mungu anacho kwenye moyo wake.
Na kusalimia katika jina la Yesu. Amina. Baba, nashukuru kwa hii nafasi na mama. Naamini kuna kitu ambacho kitatokea kwenye maisha yangu na maisha yenu, kwa sababu ni nafasi ambazo ni upendeleo wa kimungu. Bwana asifiwe. Kabla sijaendelea mbele, naomba nipate kama kuna mtu ana shuhuda mmoja. Naamini tangu ile siku mpaka leo kuna mtu mmoja ana shuhuda. Amen. Basi kama una shuhuda, hebu njoo mara moja kuhusiana na mambo haya ya ardhi. Hebu karibu basi mara moja ili tuweze kusikia ushuhuda wako. Amen. Naamini yuko mtu amefanyiwa jambo. Yupo? Asante. Basi dakika moja tu. Naomba. Ndio, karibu.
Bwana Yesu asifiwe. Ninamtukuza Mungu kwa ajili ya ufunuo na kwa ajili ya semina hii. Nimemwona Mungu akinipigania maeneo mengi. Kwanza amenipigania kwenye eneo la afya. La pili, ninamtukuza pia Mungu wa mbingu na nchi kwa sababu
Ndio.
Jumatatu nilikuwa nimelala naomba, ghafla nikawa nimeshangaa. Yaani hapa kinachoendelea hapa, niliona ardhi imepasuka afu fedha zikawa zimetoka.
Amen.
Haleluya.
Pesa zikawa zimetoka.
Ndiyo. Baada ya kuona zile fedha zimetoka, nikamwambia Mungu nakushukuru kwa sababu hata mimi na imani pia nimepokea. Lakini cha ajabu ile ile Jumatatu na mimi nimetoka nikakutana na fedha katika ulimwengu wa damu na nyama. Ninapenda kumrudishia Mungu sifa na heshima na utukufu.
Haya. Amen. Ukakutana na fedha sasa katika damu na nyama.
Ndiyo, nikakutana nazo.
Baada ya ardhi kuachia, pesa zikaja.
Ndiyo.
Na kwako itatokea kwa jina la Yesu. Ardhi ikifunguka lazima iachilie. Na wengi hapa mmepokea sana. Haleluya. Asante sana, asante sana.
Na baada ya hapo jana, siku ya jana pia nimeona watu wakinitafuta katika ulimwengu wa damu na nyama ambao ni kama miaka 5 hawajanitafuta. Kwa hiyo namtukuza sana Mungu kwa hilo. Ninaamini kuna kitu nimepokea.
Amina, asante sana. Ardhi imefunguka, imeachia na watu. Kuna namna fulani tunaenda kufanya maombi. Kuna watu wameshikiliwa na ardhi tu. Kuna watu walitakiwa uwe nao. Kuna watu walitakiwa wakufikie. Aidha ni katika mataifa au ni katika taifa, lakini mazingira yamewakamata. Lazima wakatoke waliko wakufuate katika jina la Yesu. Amina. Kuna mmoja wa mwisho kabisa. Dakika moja nitoe ya upendeleo. Kama upo basi chapchapu, muda unaenda. Asante, asante. Mpigie Yesu makofi. Mimi napenda shuhuda sana. Najua ni ushuhuda. Okay, basi yupo. Yupo, basi usiwe na mashaka, njoo.
Amen. Amen. Basi siku ya mwisho utatoa ushuhuda wako. Amina. Amina. Mshangilie Bwana kwa makofi. Asante sana. Basi twende kwenye somo letu la siku ya leo. Kichwa cha somo letu inasema kukombolewa kwenye ardhi iliyokushikilia, na tuna vipengele ambavyo sasa tumeshatoka. Tuliangalia sifa au tabia za ardhi, na tukaona kwamba ardhi inasikia, lakini tukaona pia ardhi ina macho, lakini tukaona pia ardhi ina kinywa. Bwana Yesu asifiwe. Jana tulikuwa tunaangalia ardhi ina macho, lakini kwa namna nyingine. Nilitamani sana sana leo tuende kwenye kipengele cha ardhi ina kitabu cha kuandika maisha ya kila mmoja. Nafikiri katika ule mtiririko ndicho kipengele ambacho tungekifuata. Lakini baba jana usiku alikuwa nasi wachungaji na ametufundisha kila siku unapomtumikia Mungu uwe kama vile ndio usiku unaanza. Maneno yale yalikuwa ni maneno ambayo ya kukufanya uwe makini zaidi, hasa katika kuomba, katika kuendelea kusoma. Japo nilikuwa nimesha andaa tangu siku ya juzi, nikapata kibali sasa leo niweze kuzungumza hichi nitakachokizungumza. Bwana Yesu asifiwe. Na leo nitazungumza siri iliyoko kwenye miguu. Siri iliyoko kwenye miguu. Ile tulikuwa tuna huo mtiririko wa ardhi ina kitabu, tumeiweka kwanza kwenye mabano, siri iliyoko kwenye miguu. Siri iliyoko kwenye miguu. Miguu ina siri nyingi sana, na watu wengi sana wanajikuta wana matatizo ya miguu, lakini nimegundua ardhi na miguu ni kitu ambacho huwezi kukitenganisha, kwa sababu miguu ndo kiungo cha mwisho ambacho kinakutana na ardhi. Kwa hiyo mtu mara nyingi ardhi ikimkataa, lazima miguu yake pia itakuwa ina shida. Ukiona ardhi, ukiona miguu ina shida, inaweza ikawa pia ni matokeo ya ardhi yamekuja kwenye miguu. Aidha ardhi, aidha miguu, kuna kitu imepokea kutoka kwenye ardhi ambacho sio hakiko sawa. Na nimegundua sana magonjwa ya miguu usipokuwa nayo makini inakuwa ni ngumu sana kukuachia. Magonjwa ya miguu yanatesa sana watu, lakini nimegundua ni matokeo ya ardhi asilimia kubwa. Na Mungu atatusaidia, tutaona hicho kipengele na tutatoka hapo. Sio kila kuumwa miguu ni hali ya kawaida. Kuna kuumwa miguu kunakotokana na ardhi. Kwa hiyo unakuta mtu anaumwa miguu, kumbe ni matokeo ya ardhi ina shida. Ni ile ni signal. Ile ni alamu, unaambiwa kwamba shughulika na kitu kilichoko kwenye ardhi. Shughulika na kitu kilichoko kwenye ardhi. Lakini saa nyingine unakuta mtu anaumwa miguu na shangaa na mgongo unauma. Yaani mguu ikiuma ni signal kwamba hali sio nzuri ya kiroho na ya kimwili. Mtu anakuambia naumwa magoti au naumwa mguu, lakini unashangaa na kiungo kingine pia kinauma. Na saa nyingine mtu anapoumwa miguu, maisha yake pia yanaumwa. Ukiangalia asilimia kubwa wakati miguu inauma, kuna mambo pia huwa hayaendi. Ngoja nikupe mfano huu hapa. Katika Biblia kuna watu walikufa kwa kuumwa miguu tu. Hebu nisomee Wafalme wa Pili 16:12, nianzie hapo. Haijalishi una upako gani, kama ardhi ina shida, miguu yako lazima ipate shida pia, kwa sababu miguu ndiyo inagusana na ardhi. Wafalme 16:12, utaipata hiyo? Haleluya. Kitabu cha Wafalme, sante, 16:12, Wafalme wa Pili.
Wafalme wa pili, Wafalme wa kwanza. Nataka kibari Nyakati, sorry. Kitabu cha Nyakati, sio Wafalme. Nyakati wa pili 16:12. Wafalme wa Nyakati wa pili 16:12. Tuangalie hapo Nyakati 16:12. Kuna watu ambao anasema akashikwa Asa na ugonjwa wa miguu katika mwaka wa 39 wa kumiliki kwake. Ugonjwa wake ukazidi sana, lakini hakumtafuta Bwana katika ugonjwa wake, bali waganga. Ukiendelea kusoma, Mfalme Asa alikuja kufa, lakini kilichomuua ni miguu. Bwana Yesu asifiwe. Anasema katika tatizo lake la miguu hakumtafuta Bwana. Ina maana matatizo ya miguu ni ishu ambayo inatakiwa utafute suluhisho la kiroho. Asilimia kubwa sana watu wengi utafuta suluhisho la matatizo ya miguu kidaktari, sio vibaya, lakini kuna namna unaweza ukaenda kila hospitali na mguu isipone. Hilo ni tatizo la kiroho. Na inapokuwa inauma namna hiyo, kuna mambo fulani hayaendi sawa. Haleluya. Bwana asifiwe. Okay, hebu tuende namna hii. Tuende namna hii. Miguu, andika kitu cha kwanza kinachohusiana na miguu sasa. Siri iliyoko kwenye miguu, kitu cha kwanza. Miguu ni ishara ya kifalme, utawala wa kifalme. Miguu ni ishara ya kifalme au utawala wa kifalme. Miguu ni ishara ya kifalme au utawala wa kifalme. Unaweza ukaiona miguu ukafikiri ni ya kawaida, lakini miguu ni ishara ya ufalme na utawala wa kifalme. Wacha tusome maandiko tuone kitu gani Biblia inasema kuhusiana na miguu. Danieli sura ya pili mstari wa 31 mpaka 35. Danieli sura ya pili mstari wa 31 mpaka 35. Miguu. Mungu atakomboa miguu yetu in the name of Jesus. Kuna watu wanaumwa miguu hawaelewi. Kuna kitu kinaendelea kiroho. Umeipata hiyo studio Daniel sura ya pili mstari wa 31 na 35. Wewe e mfalme uliona na tazama sanamu kubwa sana. Sanamu hii iliyokuwa kubwa sana, na mwangaza wake mwingi sana, ilisimama mbele yako, na umbo lake lilikuwa lenye kutisha. Ndiyo, na sanamu hii kichwa chake kilikuwa ni cha dhahabu safi, kifua chake na mkono yake ya fedha, tumbo lake na viuno vyake ni vya shaba. Ndiyo, miguu yake ni ya chuma, na nyayo za miguu yake nusu ya chuma na nusu udongo. Mpigie Yesu makofi. Bwana Yesu asifiwe. Danieli anamfafanulia mfalme Nebukadneza ndoto aliyoota. Nebukadneza aliota ndoto alafu akasahau. Aliposahau akawatafuta waganga wote, wataalamu wote, wakashindwa. Ikabidi Danieli apatikane. Hiyo story nafikiri mnaifahamu. Daniel alipopatikana akaona hiyo ni nafasi nzuri sasa ya kuweza kupata umaarufu kwenye ile serikali. Akawaambia wenzake kwamba kuna dili imetokea, mfalme amesahau ndoto. Sasa tuombe Mungu aweze kufunua. Mungu akafunua, akamuonesha Daniel ndoto Nebukadneza aliota. Aliota ndoto ya namna hii: sanamu kubwa yenye kichwa cha shaba. Yenye kichwa cha nini? Bwana Yesu asifiwe. Hebu nirudie hapo. Kuna kitu nataka nikiweke vizuri kabisa kabisa. Mstari wa 32. Na sanamu hii kichwa chake ni kichwa cha dhahabu safi, sio shaba. Kichwa cha dhahabu, Safi. Kwa hiyo akamwambia mfalme, umeota ndoto, sanamu kichwa chake ni kichwa cha dhahabu, alafu kifua chake na mikono yake ni ya fedha. Mikono yake ni ya fedha, tumbo lake na viuno vyake ni vya shaba, miguu yake ni ya chuma, nyayo na nyayo za miguu yake nusu chuma, nusu ya udongo. Akampa tafsiri. Ukiendelea kusoma mistari inayoendelea, akampa tafsiri. Bwana Yesu asifiwe. Akamwambia kichwa ni wewe, hiyo dhahabu, kichwa cha dhahabu ni wewe Nebukadneza. Alafu hii kifua na mikono ambayo ni nini? Kifua na mikono ni fedha, mikono ya fedha na viuno vyake ni vya shaba. Na sanamu hii kichwa chake ni kichwa cha dhahabu safi, kifua chake na mikono yake ni ya fedha. Maana yake ufalme huu, kichwa, sanamu hii kichwa ni wewe mfalme, mikono ni ufalme wa Uajemi na Uyunani ambao ni ufalme umeshapita. Bwana Yesu asifiwe. Uajemi na Uyunani. Alafu viuno ni shaba. Shaba ni ufalme wa Yunani. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Shaba ni ufalme wa Yunani ambao ulishapita. Alafu miguu ni ufalme ambao ndo wa mwisho. Kuna kitu nataka tuone hapo. Miguu ndo ufalme ambao ni wa mwisho sasa, ambao ufalme wa mwisho huo unawakilisha utawala ambao ulikuwa ni Warumi ya zamani, ambao ni chuma lakini ikaja ikawa changanyikana na udongo. Lakini Rumi zamani ilikuja kupigwa ikasambaratika, ambao ndo ufalme wa mwisho wa chuma iliyochanganyikana na udongo, ambao kwa sasa ndo ufalme wa mwisho tulionao. Sasa kuna kitu nataka ukione. Kuna kitu nataka ukione hapo. Ufalme wa mwisho ni ulikuwa kwenye miguu, ambao ni chuma na udongo. Amen. Alafu kitu kilichotokea ni cha ajabu sana ambacho nakisoma hapo, kwamba Nebukadneza wakati anaona ile ndoto, likatokea jiwe. Lile jiwe lilipotoka likaenda likapiga ile miguu. Lilivyopiga miguu, sanamu nzima ikasambaratika. Kuna swali la kujiuliza hapo. Kwa nini jiwe liende lipige mguu alafu sanamu yote isambaratike? Sanamu kubwa ya kutisha sana. Yaani ipigwe mguu alafu isambaratike iwe kama makapi. Kuna kitu lazima tukielewe. Bwana Yesu asifiwe. Ina maana siku za mwisho, ufalme wa siku za mwisho ndio huu ambao ulihusika na miguu. Na kama ni hivyo basi, vita tulionao pia siku za mwisho sana ni miguu ya watakatifu kushambuliwa, ili ikose utayari, ili ikose namna ya kufata matakatifu, ili ikose namna ya kuweza kuendea mambo ya Mungu. Kwa miguu ya watakatifu ina vita sana siku za mwisho, kwa sababu ufalme wa mwisho ni ufalme ambao ulikuwa unahusiana na miguu. Halo? Sikia, ukipigwa miguu unasambaratika sehemu zote. Kama sanamu ilipigwa miguu ikasambaratika yote, basi na mtu akipigwa miguu hakuna kinachobakia. Ngoja tuendelee kusoma kidogo ili tutoke hapo. Maana sanamu ilivyopigwa miguu, Biblia inasema ilisambaratika ikawa kama makapi. Kuna watu wamesambaratika, maisha yao yamesambaratika, lakini ni vita ya miguu. Mstari wa ngapi? Haleluya. Mstari wa 34. Na ukatazama hata jiwe likachongwa bila kazi ya mikono, nalo jiwe hilo likaipiga sanamu miguu yake iliyokuwa ya chuma na udongo, likaivunja vipande vipande. Mstari wa 35. Ndipo kile chuma na nusu ule udongo na ile shaba na ile fedha na ile dhahabu vilivunjwa vipande vipande pamoja, vikawa kama makapi ya viwanja vya kupepetea Wakati wa hari. Upepo ukavipeperusha hata pasionekane mahali pake, na lile jiwe lililoipiga hiyo sanamu likawa mlima mkubwa, kaijaza dunia yote. Alo. Jiwe hili ndilo ufalme wa Bwana Yesu Kristo ambao utakuja kutawala dunia yote. Lakini lazima liuvunje ufalme wa mwisho ambao ni chuma na udongo. Sasa pointi yangu ni hii, nataka uone. Baada ya jiwe kupiga mguu, Biblia inasema sanamu ile ilisambaratika kabisa kabisa, ikawa kama ni sehemu ambayo ni tambarare. Nataka nikwambie, maisha yetu yameshikamana na vitu vilivyokuwa kwenye miguu. Maisha ya mwanadamu kuna vitu yamefungiwa, kuna vitu vimefungiwa kwenye miguu. Na vita kubwa sana iliyoko kwa watakatifu hawaelewi, lakini ipo, ni miguu yao kutafutwa. Miguu ya watakatifu wengi sana ina vita usioiona. Na ndio maana uwe makini sana. Kuna sehemu miguu yako ikikanyaga tu, maisha yako yote yatakuwa yameharibika tangu hiyo siku. Kwa sababu ardhi na miguu ni vitu, ni mapacha. Huwezi kutenganisha miguu na ardhi na ardhi na miguu. Miguu ndo kiungo ambacho kina vita sana ya kiroho. Bwana Yesu asifiwe. Nimesema miguu ni ishara ya kifalme au tawala wa kifalme. Kwa hiyo miguu ikipata shida, kuna kitu cha kifalme hakiwezi kuendelea, kuna kitu cha ufalme hakiwezi kuonekana. Andika namna hii. Kitu cha pili. Miguu inawakilisha himaya au eneo. Miguu inawakilisha himaya au eneo. Mtu akigusa mguu wako, sio mguu amegusa, amegusa himaya au eneo kubwa sana. Kwa mguu unavyoona mguu sio hivi unavyouona. Mguu ni eneo. Halo. Okay. Kutoka 24 mstari wa 10. Kutoka 24 mstari wa 10. Mtu akigusa mguu wako amegusa himaya yako. Ungenisaidia kusema amina? Haleluya. Ndio. Asante. Wakamuona Mungu wa Israeli, chini ya miguu yake palikuwa na kama sakafu iliyofanyizwa kwa yakuti samawi, kama zile mbingu zenyewe kwa usafi wake. Chini ya miguu yake kulikuwa kuna sakafu, kulikuwa kuna eneo kama zile mbingu zenyewe zilivyo. Nimekwambia hivi, ukigusa miguu umegusa eneo kubwa sana la maisha ya mtu. Ni himaya pana sana. Mungu aokoe miguu yako jioni ya leo. Nasema Mungu aokoe miguu yako jioni ya leo. Nasema tena Mungu aokoe miguu yako jioni ya leo. Zaburi ya 47 mstari wa 3. Zaburi ya 47 mstari wa 3. Miguu inawakilisha eneo. Eneo pana sana katika maisha. Na si watu wengi sana wanaombea miguu. Naomba hiyo Zaburi. Si watu wengi sana wanaombea miguu. Anasema atawatiisha watu wa nchi chini yetu na mataifa chini ya miguu yetu. Kitu cha ajabu sana. Naomba nirudie. Atawatiisha watu wa nchi chini ya miguu yetu na mataifa chini ya miguu yetu. Atawatiisha watu wa nchi chini yetu na mataifa chini ya miguu yetu. Nikuulize swali. Katika mguu wako kuna uwezo wa kukaa mtu? Unaweza ukamwona mtu amekaa hapo. Ikimaanisha mguu kiroho ni eneo ambalo linaweza likatiisha hata taifa zima likakaa chini yake.
Halo? Niwaambie, kati ya kiungo chenye vita kabisa katika maisha yako ni miguu yako. Kwa sababu miguu ni eneo la kutiishia vitu. Kwa hiyo ukiona mtu ana vitu ni matokeo pia miguu yake iko vizuri. Ukiona mtu pia ana shida, ni maskini, ana matatizo, lazima eneo lake, kuna eneo lina shida, na eneo hilo ni miguu. Miguu, miguu itakuwa ina shida. Atiisha watu chini yetu, atiisha mataifa chini ya miguu yetu. Unanielewa? Ili uweze kumiliki na kutawala, lazima miguu yako ikombolewe sawa sawa. Narudia, ili uweze kumiliki vizuri hapa duniani na kutawala, ili uweze kuwa na authority, ili uweze kuwa na utiisho, lazima miguu yako ifanyiwe deliverance sana sana sana. Na leo Mungu atakusaidia in the name of Jesus. Kuna watu walinasa mahali, kuna watu unaona wako hivi, lakini kuna maeneo fulani ambayo wamekamatwa, kwa sababu walipofika pale shetani akasoma miguu yao, akajua hii miguu sio ya kawaida, hii iliyokanyaga hapa sio ya kawaida. Basi kutokea pale vita ikaanza. Na ndio maana kuna mtu ukifika mahali tu ukikanyaga, vita inaanza siku hiyo hiyo, kwa sababu wamesoma miguu yako. Miguu yako inafuatiliwa, nafikiri miguu na kichwa, nafikiri ndio kitu kinafuatiliwa sana kwenye maisha ya mtu kuliko kitu kingine. Hivi vitu viwili, miguu na kichwa, vinafuatiliwa kuliko kitu chochote. Ni kwa sababu gani? Ukitaka mtu asiende mahali unamkata miguu, lakini ukitaka mtu asiende mahali kwa mawazo unamuondolea kichwa. Sikia, kuna kwenda mahali kwa namna mbili. Unaweza ukaenda mahali kwa miguu hivi, lakini unaweza ukaenda mahali kwa mawazo. Sasa ukitaka kujua mtu amekatwa kichwa na miguu, hanaga mahali anaenda kimwili, kiroho. Yaani hakuna matokeo yote yatatokea kwa sababu kichwa hakipo, miguu haipo. Mungu atairejesha miguu yako kwenye semina katika jina la Yesu. Kuna watu walikushika miguu yako, lazima waiachie. Sema achia. Aliyeshika miguu yako kwa maombi mabaya lazima tumfyeke. Aliyekamata miguu yako kwa sadaka. Na nataka nitoe ufunuo huu. Baba, ninaomba, mimi ni mtoto, naomba kabla ya kumaliza semina hii uwaruhusu tena watu walete udongo na sadaka. Hiyo hiyo tutakuwa tunakanyagia ule udongo na sadaka. Nimegundua miguu ya watu wengi imefungwa kwa sadaka zilizoko kwenye ardhi. Lazima na sisi tukanyagie, alafu tutakuwa tunanena kinabii. Alafu kuna mtu atatoka, sema amina. Wanakanyagia mtu, wanakanyagia mtu. Leo kuna mtu anatembea na jina la mtu kwenye socks. Ameandika jina alafu analikanyagia anatembea. Unafikiri utachomoka hapo? Anasema awe chini ya miguu yangu. Kama ni bosi ndo unaanza kuwa na akili sio nzuri pale. Unashangaa bosi anafanya vitu gani? Bosi anafanya vitu gani? Mfanyakazi ameshakuwa na mamlaka kuliko hata bosi. Kumbe ameandika jina la bosi, alafu amekanyagia kwenye mguu. Kila anapotembea anasema bosi utanisikiliza tu. Utanisikiliza tu. Utanisikiliza. Sema achia, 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 achia. Miguu ya watu wengi imelogwa. Sikia, kati ya kitu kirahisi wachawi kukiloga ni kichwa na miguu. Hivyo hizo ndio biashara zao kuu. Hawataki vitu vingine, wanakimbilia kichwa na mguu. Ndio maana ni rahisi ukaamka nywele zimenyolewa, ni rahisi ukaamka sijui ni rahisi ukaamka mguu sijui wanachukua nyayo. Unafikiri kwa sababu gani wanafuatiliaga nyayo? Wanajua ukishakamata miguu umekamata himaya yake. Sema achia. Nakwambia hivi, hii semina hii kuna mtu anayo atatoka. Tena Roho wa Bwana alikuwa ananiambia hii ni Pasaka, mtatoka kwenye ardhi ile ya Misri iliyokuwa imewashika. Watu unajua Pasaka ni sikukuu ambayo ni ya milele. Lazima na sisi tunaiadhimisha kwa staili hii. Pasaka hii lazima tuchomoke kwenye ardhi ya Misri na tukamtumikie Bwana. Tunaenda kinabii. Haleluya. Ile ile damu iliyotoa miguu ya wana Israeli Misri, hiyo hiyo damu hata sasa inanena mema. Ile ile damu iliyowatoa kwenye utumwa, miguu yao ikamove pale kwenye land ya Misri, na sisi pia tutaondoka katika jina la Yesu. Hii ni sikukuu ya milele. Haleluya. Kitu cha tatu. Miguu ni chombo kinachotumika katika vita vya kiroho.
Miguu ni chombo kinachotumika katika vita vya kiroho. Hujawahi kuona mtu anapigana vita na miguu wewe? Eh? Haleluya. Mimi sijui kama umeshawahi kuona askari ameshika bunduki na miguu. Sijawahi kuona, umeshawahi kuona kama mtu miguu ni chombo kinachopigana vita vya kiroho. Waefeso 6:10 na 15. Waefeso 6:10 na 15. Chunga mguu wako sana uendapo nyumbani kwa Waefeso 6. Mungu aikomboe miguu yangu katika jina la Yesu. Vitendo vya imani vinafanyika sana siku hizi. Tunaita miguu yake. Tunaita miguu yake, unashangaa unachomoka. Anasema miguu yake ikae nyumbani, mtu muovu. Hivi hujajua hivi kwa nini mtu unakuta hatulii? Yaani mtu hata ametoka safari, yaani ukitaka kujua mtu kuna laana ya miguu, hata kama ametoka safari ya mbali muda mrefu, akifika kwenye ardhi ya kwao hakai. Ni kula na kuondoka kupiga raundi. Akirudi analala anaondoka. Mwanangu vipi? Mbona utulii nyumbani? Miguu yake, miguu yake inataka kuhangaika, haikai pale. Kuna watu wakishakanyaga tu ardhi za nyumbani wanaondoka, hawakai. Anakwambia ngoja narudi. Ngoja narudi. Lakini sehemu nyingine anaweza akakaa masaa mengi tu. Anaweza kuta tu mahali tu amesimama tu anapiga story. Lakini kukaa nyumbani hakai. Mimi sijui kama naeleweka hapo. Okay. Waefeso 6. Miguu ni kiungo kinacho chombo kinachopigana vita vya kiroho. Hatimaye mzidi kuwa hodari katika nini? Katika Bwana na katika uwezo wa nini? Wa nguvu zake. Twende. Vaeni silaha zote za Mungu. Usivae silaha nusu nusu mpendwa. Vaa zote. Mpate kuweza kuzipinga hila za nani? Za shetani. Hila za shetani unapinga wakati ukiwa umevaa silaha. Kwa maana kushindana kwetu sisi si juu ya damu na nyama. Mwambie mwenzako mashindano yetu ni ya rohoni. Usishindane na mtu damu na nyama. Alo, shindana na mtu rohoni. Ni utoto sana kuanza kujibizana na mtu. Huo muda unapata wapi? Jibizana na mtu rohoni. Anasema hivi, we nyamaza, mpandie rohoni. Rohoni ndo kuna kila kitu. Malumbano ya mwilini hatutamaliza leo. Ongea unavyoongea, mimi nakaa kimya, nikiingia rohoni. Aha. Kwa maana kushindana kwetu sio juu ya nini, bali ni juu ya falme na mamlaka, juu ya wakuu wa giza hili, juu ya majeshi ya mapepo wabaya katika ulimwengu wa nini? Wa roho. Twende. Kwa sababu hiyo toeni silaha zote za Mungu mpate kuweza kushindana siku ya uovu, na mkiisha kuyatimiza yote kusimama. Hawezi kusimama bila miguu. Kwa hiyo wakati wa kushinda vita pia miguu ina nafasi. Kuna watu wakishashinda vita wanalala. Biblia inasema hivi, ukishashinda vita unasimama tena. Sasa vita, saa nyingine mtu anashinda vita ameshachoka analala. Ni makosa. Katika kushinda lazima usimame. Twende. Basi simameni. Anafafanua sasa. Hali mmejifunga kweli viunoni na kuvaa diria haki kifuani. Twende. Na kufungiwa miguu utayari tupatao kwa injili ya amani. Na kufungiwa miguu utayari. Sikia, miguu kuna kitu inafungiwa ili iweze maisha yako yaweze kwenda, ili vitu vitokee. Anasema na kufungiwa miguu utayari. Kama miguu inafungiwa utayari na Mungu, basi shetani naye anaweza akafungia vitu vyake. Mtu mmoja alikuwa anaomba maombi akasema, namfungia mguu wake mmoja mfuko wa sementi wa kilo 50. Hata nyanyuka hapo. Hebu niambie, ufungue kilo 50 ya mguu wako 50 huku na 50, utachomoka hapo? Halo, miguu kuna kitu imefungiwa. Ili uweze kufanya vizuri miguu inatakiwa ifungiwe. Ili ufanye vibaya pia kuna kitu inatakiwa ufungiwe. Anasema nimefungwa nira za Kristo, nimefungwa kamba za Kristo. Hizi kamba zinafungwa. Eneo mojawapo pia linapofungwa ni miguuni.
Anasema umeikata mikatale katika miguu yangu. Miguu ya watu ina kamba, aidha za Mungu au za adui. Ukiona mtu anamtumikia Mungu, ujue miguu yake imefungwa na Kristo. Maana anasema jitieni nira yangu, jifungeni, jibebeni mzigo wangu ni mwepesi, na mjifunge nira yangu, alafu ndivyo mtakavyoweza kunitumikia kwa furaha. Kwa nini anasema hivyo? Kutumika ni kufungwa. Kiwango ulichofungiwa ndo kiwango utakachotumikia. Shetani akimfungia mtu vitu sana, atamtumikia kwa viwango hivyo. Mungu anatumia vile ambavyo amemfungia mtu. Shetani naye anatumia vile ambavyo amemfungia mtu. Na sehemu moja hapo anapomfungia mtu, sehemu mbili kuu ni miguu na kichwani. Watu wana shehena za kutosha. Halo. Kuna mtu ni mzito tu, ni mzito tu. Yaani ndio maana mambo ya Mungu yana vita. Miguu ya watu ni mizito. Mtu yuko radhi aende kwenye harusi akae mpaka usiku wa manane, lakini kanisani akichelewa kidogo tu miguu inamwambia nyanyuka, nyanyuka, chukua pochi, kimbia, kimbia. Hakuna hata mahali anawahi maskini. Hakuna. Yuko na tu kupika ugali na nani, kila siku ndio hiyo unafanya, inakukimbiza. Lakini angalia kwenye harusi unavyotulia, unacheka, tunacheka cheka tu. Harusi imefana hii. Miguu, sema miguu. Ishu za kawaida miguu ni mepesi kukimbilia, hujawahi kuona. Chap chap. Anasema miguu iliyo mepesi kukimbilia dhambi. Mtu muovu ni rahisi, yani ataufuata uovu kia. Chap. Bwana aitoe miguu yako ilipofungiwa in the name of Jesus. Sema Bwana Yesu, mtu aliyeifunga miguu yangu ili nisipige hatua, mtu aliyefunga uchumi wangu, miguu ya biashara, miguu ya ndoa yangu, funguka. Miguu ya uchumi, miguu ya huduma, funguka kwa jina la Yesu. Miguu ya familia yangu, miguu ya watoto wangu, njoo. Unakuta mtu anakuwa na watoto, watoto wanamkimbia, miguu yao inakimbia huko Bagamoyo huko, hakai na why? Hello? Miguu, sema miguu inapigana vita vya kiroho. Kitu Warumi, some tena Warumi 10:15, Rumi 10:15. Twende haraka hapo, Rumi 10:15. Miguu ikikombolewa, mwanadamu amekombolewa na ardhi imekombolewa. Warumi ngapi? Inasema tena wahubirije wasipopelekwa? Kama ilivyoandikwa, ni mizuri kama nini miguu yao wahubirio habari njema. Kitu cha ajabu kabisa hapo. Kama ilivyoandikwa, ni mizuri kama nini miguu yao wahubirio habari njema. Miguu inahubirigi injili. Mimi nilitegemea angesema ni mizuri kama nini midomo yao inapohubiri habari njema. Ina maana hata mtu katika kuongea, baba, nimegundua miguu ina kibali. Kuna watu wakiongea kuna watu wakiongea hawana kibali. Kuna watu wakiongea hata kama ni pointi inakatwa. Kumbe issue ni miguu. Asiombee kitu kingine, aombee kwanza miguu yake iwe na neema. Miguu inaongea, nitakuonyesha. Kama nitapata siku kadhaa hapo nitakuonyesha kuhusu miguu inavyoweza kuongea na maandiko yako wazi. Kumbe kuna saa ni miguu inaongea, sio mtu. Anasema nimesikia sauti ya miguu ya huyo anayekuja yuko mlangoni. Ameisikia. Halo. Bwana asifiwe. Anasema ni mizuri kama nini miguu yako wewe unapoenda kuongea na mtu kama imekombolewa. Ni mizuri kama nini miguu ya mtu aliyokombolewa akienda mahali hata kuomba msaada anasikilizwa. Ni mizuri kama nini miguu ya mtu aliyokombolewa akienda mahali kufanya interview anasikilizwa, anapita. Ni mizuri kama nini miguu ya mtu ambaye imekombolewa akisimama kutetea haki yake anaipata. Ni mizuri kama nini miguu ya mtu aliyokombolewa. Hello? Kama miguu yako haijakombolewa, unaweza ukasimama ukasimamia haki yako, unaitafuta haki yako na ikakufunga magereza. Yaani ukasimama mahakamani, kwa sababu unapoongea ni mibaya kama nini midomo yako, miguu yako. Unaposimama pale kotini unatetea hoja yako, unasema yani hata hawakusikii, wanasema mkamateni huyu.
Nimeona watu wakifungwa kwa haki zao kwa namna walivyojieleza. Hello. Sasa shida yao ni miguu. Shida yao ni miguu. Ni mizuri kama nini miguu ambayo inaeneza Injili. Kama ilivyo basi pia kuna miguu mibaya kama nini. Okay. Tusonge mbele kidogo. Hebu nisomee Wafalme wa Kwanza 5 mstari wa 2 na wa 3. Miguu ni chombo. Wafalme wa Kwanza 5:2 na 3. Miguu ni chombo kinachotumika kupigana vita vya kiroho. Basi Sulemani akatuma watu kwa Hiramu akasema, ndio, umemjua Daudi baba yangu jinsi alivyoweza kujenga, asivyoweza kujenga nyumba kwa jina la Bwana Mungu wake kwa sababu ya vita vilivyomzunguka pande zote, hata Bwana alipowatia watu chini ya nyayo zake. Ala. Ala. Hata Bwana alipowatia watu chini ya nyayo zake. Ameweka vizuri. Pointi yangu inakuwa kubwa sana pale kwamba miguu ni himaya. Huwezi kuweka watu chini ya nyayo kama hakuna ukubwa wake. Hello? Kuna watu hawafanikiwi au kuna watu wamedhibitiwa, kumbe wamewekwa chini ya nyayo za miguu ya. Unajua ukombozi, kuna vitu unatakiwa uvitaje kabisa. Ukisema tu nakombolewa ni eneo gani? Ukisema ninatoka ni eneo gani unatoka? Unatoka eneo la chini ya nyayo ya miguu ya kwenu, au unatoka eneo la ardhi, au unatoka eneo la madhabahu, au unatoka eneo la shimo, au unatoka eneo la bonde. Inategemea ni sehemu gani. Huwezi kusema tu kwamba nakombolewa. Ulimwengu wa roho unasema sehemu gani? Halo? Sauti inasikika ndio. Sehemu gani? Tuambie. Haya, ni kwetu labda ni kule Moshi. Ni kule Moshi. Haya, sema sehemu gani? Kuna miti mikubwa, kuna mapango, kuna mawe, kuna makaburi. Wanataka kujua specific area. Sasa anasema akawaweka adui za Daudi chini ya nyayo. Cheki Daudi jinsi ambavyo alishinda vita. Kumbe Daudi eneo lake la miguu lilikuwa liko vizuri, ndio maana akashinda namna hiyo. Na nimegundua mtu ambaye miguu yake iko vizuri hawezi kuacha kuwa tajiri wa viwango. Halo. Okay, tusonge mbele kidogo. Kitu cha ngapi? Cha nne. Miguu ni mojawapo wa mlango wa matatizo, au ni mojawapo wa mlango wa kiroho. Unaweza ukasema hivyo. Miguu ni mojawapo ya mlango wa kiroho. Na ardhi inafurahi sana, maana huwezi kuepa kukanyaga. Ukishakanyaga tu hivi nasema aha, tumeshasikia ni nani. Mchangamkieni huyo, mpeni anavyohitaji. Ukikanyaga tu hivi ardhi inasema mnyang'anyeni, mnyang'anyeni, maana miguu yake. Halo? Okay, tusome. Miguu ni mojawapo ya mlango wa kiroho. Torati 28. Torati 28 mstari wa 65 na wa 67. Torati 28. Watu wengi sana vita vyao vinatokea kwenye miguu yao, maana iko connected na ardhi. Anasema wala katika mataifa hayo utapata raha iwayo yote. Hiyo hapo tutaiona vizuri. Wala hutakuwa na kituo cha wayo wa mguu wako. Ukiona mtu amefanikiwa ni amepata kituo cha mguu wake. Hivi mnanielewa kweli? Wayo wa mguu wake.
Lakini Bwana atakupa huko moyo wa kutetemeka na macho ya kuzimia na roho ya kudhoofika, na uzima wako utakuwa na wasiwasi mbele yako, nawe utakuwa na uoga usiku na mchana, wala utatamani kamwe maisha yako. Kwa kweli inahitajika neema. Matatizo haya yaliyompata huyu mtu, amekosa sehemu ya kuweka wayo. Cheki alivyokosa sehemu ya kuweka wayo wa mguu wake. Hebu tusome vizuri. Najua kuna watu wananiangalia kwa huruma kweli kweli. Ngoja turudie. Bwana Yesu asifiwe. Saa nyingine wasiwasi wako ni kwa sababu umekosa sehemu ya kuweka wayo wa miguu yako. Watu wanayo si wapo kweli? Kabisa kabisa. Miguu yako itapata sehemu ya kuweka himaya yako. 28 mstari wa 65. Na Bwana asifiwe. Anasema hivi: wala katika mataifa hayo hutapata raha iwayo yote, wala hutakuwa na kituo cha wayo wa miguu yako, lakini Bwana atakupa huko moyo wa kutetemeka na macho ya kuzimia na roho iliyodhoofika, na uzima wako utakuwa na wasiwasi mbele yako, nawe utakuwa na woga usiku na mchana, wala utatamani kamwe maisha yako. Laana mbaya sana hii ya miguu. Hello. Utakuwa na wasiwasi na uzima wako. Yaani unajua kuna mtu saa nyingine ni yuko sawa, lakini anasikia tu kama hatakaa muda mrefu bila kufa. Utakuwa na wasiwasi. Anasema utakuwa mwoga, utakuwa mwoga. Mungu atakupa moyo wa kutetemeka. Yaani unajua unatetemeka hofu. Maisha yamejaa hofu. Ukiulizwa kuhusu kesho unajisikia kama vile umeisha, umeisha. Issue ni kwamba kumbe hujapata sehemu ya kuweka wayo wa miguu yako. Ungepata sehemu ya kuweka wayo wa miguu yako, mambo yasingekuwa hivyo. Mungu akusaidie, Mungu atusaidie watu wa Nayothi. Miguu yetu ikawe na ile authority kama kile kitabu cha Mwanzo tulivyoumbwa. Miguu yetu ikawe na neema zile ambazo Bwana aliziamuru kwenye miguu. Haleluya. Bwana asifiwe. Ili tusiishi maisha ambayo sio ya kifalme. Mfalme yeyote, kumbuka pointi ya kwanza, mfalme yeyote ana kitu kwenye miguu. Miguu ni ishara ya ufalme na utawala wa kifalme. Ndio maana mfalme yeyote akikanyaga mahali popote, lazima hali ibadilike. Ulinzi utabadilika, mazingira yatabadilika, kwa sababu miguu ya mfalme inakuja kukanyaga. Wewe ukiendaga mahali kunakuwa na maandalizi yoyote? Ngoja niongee na wale watu wa kule mwisho kabisa, au wa upande ule, maana wa huku wanakataa. Nasema hivi, ukiendaga mahali kunakuwa na maandalizi yoyote ya kukupokea, basi kuna shida. Yaani unasikia tu fulani anakuja, atafika saa 6, haya. Lazima ifikie mahali na wewe ufanyiwe maandalizi bwana. Aya ya. Sio dhambi. Sio dhambi. Mfalme lazima afanyiwe maandalizi. Watu wanatumwa hata wiki 2 kabla kufanya upelelezi. Wanacheki mazingira, je, kuna usalama hapo? Maana anakuja mtu mzito. Sasa unaingia mahali tu kama yani hamna PO box, ni ishara kwamba miguu ina shida. Sema kwa jina la Yesu, aliyenizuia kupitia miguu yangu, ni saa yangu ya kutoka. Heshima iliyochukuliwa kwenye miguu yangu, achia kwa damu ya Yesu. Ardhi, wenchi ulioshika utukufu wa miguu yangu, ulioshika himaya ya miguu yangu, ulioshika kupitia sadaka, kupitia maneno, kupitia maombi, wiki hii ardhi achia, achia miguu yangu kwa damu ya Yesu. Twende, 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 twende. Zaburi ya 57 mstari wa 6. Nilikuwa niko na hicho kipengele ndo nikatolewa hapo.
Sijajua kwa nini. Kwa damu ya Yesu. Hukutanika hujificha, huziangalia nyayo zangu, kwa kuwa wameniotea nafsi yangu. Hukutanika, sikia, hujificha. Hebu fikiri, watu wanakutanika, watu wengi, ili tu kuangalia nyayo. Ni kweli? Yaani watu wanakusanyika, anasema sio anakutanika anajificha, hukutanika hujificha. Ni watu wengi hukutanika, lakini ishu yao wanaangalia tu nyayo. Maisha ya mtu yamewekwa miguuni pake, vitu vinapatikana kwenye miguu. Hata maandiko yanasema hivi, ameweka vitu vyote chini ya miguu yake. Unataka vitu vya Mungu, nenda chini ya miguu. Hajaviweka juu, ameweka chini ya miguu yake. Ndio maana ni process kupata vitu vya Mungu mpaka uifikie miguu yake. Kuna watu wana maombi tu ambayo yanamfikia Mungu, lakini hawa hawajawahi kumfikia Mungu. Tofautisha maombi kusikiwa na wewe kufika. Ukifika, alafu ukifika chini ya miguu, kila kitu umepata. Na ni gharama kufika hapo. Mbona kumepoa tena jamani, mnanielewa kweli? Ndio, Zaburi ya 56 6 na 7, alafu nimalizie kipengele cha mwisho tukaombe. 56, haya maneno unayafahamu, lakini nimetaka ku 56 Zaburi 6 na 7. Maandiko yanasema 56 57. 57, sorry. 57. Anasema mstari wa 6, wameweka wavu ili kuninasa miguu na nafsi yangu imeinama. Tuache hapo maana pointi zake unazipata hapa. Andika hivi, dalili ya miguu iliyofungwa. Chap chap, pointi zake ndo nitakupa hapo. Dalili ya miguu iliyofungwa. Utajuaje miguu imefungwa? Dalili ya miguu iliyofungwa katika jina la Yesu. Mungu atatutoa hapo. Hii ni wiki yangu ya kutoka mahali. Amina yako imekuwa nyonge sana. Amina yako imekuwa nyonge sana. Dalili ya miguu iliyofungwa, moja, kutokuwa na amani moyoni. Moja, mtu ambaye miguu yake imefungwa hana amani moyoni. Ana kila kitu. Shida sio kwamba hana, anavyo, lakini moyoni anajisikia tu kukosa amani. Hali yote iko sawa, yani hakuna shida, hakuna shida, lakini tu huku ndani anajisikia kukosa amani tu. Ukimwambia vipi, anakuambia tu ah. Unajua kuna watu wanaga furaha tu. Yaani kuna mtu hata kama ni kitu cha kucheka yeye hawezi kucheka. Yaani hacheki, huku ndani hasikii furaha. Kuna mtu hata umfanyie nini hafurahi. Asante. Yaani ukimpa kitu anakuambia asante sana. Hata kama ni cha kufurahisha moyo wake haufurahi. Ni dalili ya miguu iliyofungwa. Are you happy? Eh? Huku ndani unasikia furaha. Na nimegundua kukosa furaha ya moyo ni ishara mbaya sana. Maisha ni furaha, sio vitu. Ni bora ukawa huna vitu vingi, lakini ukawa huku ndani una furaha, una amani ya moyo. Hujaona watu wanajipiga bastola na wana kila kitu, wanaruka kwenye magorofa, wanajitupa chini. Moyo unahangaika. Moyo unahangaika. Mali ameipata kinamna, kuna vitu vinamsumbua, hana msaada mwingine, anachukua bastola, pa, kilichomsumbua moyo. Okay. Kitu cha pili, kushindwa vita vya kiroho. Dalili ya miguu iliyofungwa, mtu hawezi kushinda vita. Maana miguu ni kiungo kinachohusika kupigana vita. Kwa hiyo mtu ukiona ameshindwa vita ya kiroho, miguu ilishindwa kabla. Miguu yake ilipigwa. Miguu ikipigwa huwezi kushinda vita vya kiroho, unashindwa. Hello? Unanielewa eh?
Kitu cha tatu, kila ulichonacho na ufanyacho kitakuhuzunisha. Kila ulichonacho na utakachokifanya kitakuhuzunisha. Maana yake ni hii: unaweza ukawa na nyumba lakini usifurahie. Unaweza ukawa na gari lakini ile gari ndio ikatumika wewe kukuletea kisukari na pressure. Yaani ile gari au kile ulichonacho kinatumika kukutaabisha na utakachokuwa nacho. Haleluya. Bwana asifiwe. Na ufanyacho, unafanya kazi au unafanya biashara, kwenye ile ile biashara ndo unajikuta unapata maumivu ambayo ulikuwa nayo mwanzoni. Kwenye ile ile kazi unakuta umetibua kitu ambacho kinakuletea maumivu ambayo unajuta kwa nini hata ulifanya. Hello? Hiyo ni dalili ya miguu iliyofungwa, maandiko yapo. Haleluya. Kitu cha nne, utakuwa na hofu wakati wote. Ndio tumesoma kwenye ile Torati 28:65 kama sikosei. Anasema atakupa moyo wa kutetema. Utakuwa na hofu saa zote, huna confidence, unaogopa. Kuna mtu kuliko akubali anaweza, bora amwambie mwenzake ndo anaweza. Wamemaliza wote chuo, wamekaa wote sehemu moja au wameishi wote, lakini anakwambia hivi, mimi siwezi, huyu ndo anaweza. Yaani ana uoga ambao mpaka yeye mwenyewe. Unajua kuna imani ya kumwamini Mungu na kuna imani ya kujiamini wewe. It's a different. Unaweza ukamwamini Mungu lakini wewe mwenyewe ukashindwa kujiamini. Mimi sijui kama mnanielewa kweli. Lazima uwe na imani ya kumwamini Mungu namba moja, lakini lazima na wewe uwe na confidence wewe kama wewe. Ndio maana Mungu anaambia tayari mmeshaniamini, ondoeni hofu. Bwana atakupa moyo. Yoshua alikuwa tayari anamwamini Mungu, lakini alikuwa ana hofu. Anamwambia nitakupa moyo wa shujaa. Tafakari tu kitabu cha Torati usiku na mchana. Yoshua 1 mstari wa 8. Tafakari, ndipo utakapofanikiwa sana. Akamwambia usiogope. Kama nilivyokuwa na Musa ndivyo nitakavyokuwa nawe. Kwa hiyo unakuta mtu ana hofu yake mwenyewe. Unamwamini ndiyo Mungu, lakini je, wewe unajiamini? Ukiona hujiamini, basi ujue una shida kwenye miguu. Mtingishe mwenzako, mwambie anakuelea. Mtingishe tena, mwambie anakuelea. Karibu tunaenda kuomba. Kuna hofu zitawakimbia watu. Kuna watu hapa baba ni wafanyabiashara wakubwa sana, lakini wanaogopa. Kudaiwa sio shida, kudaiwa pia ni mojawapo ya kuonesha una uhai duniani. Ngoja nikutie moyo. Japo maandiko yanasema anayekopa ni mtumwa anayekopesha, potelea mbali, ni madeni ya muda tu. Unakuwa mtumwa kwa kipindi kifupi, alafu kichomoka hapo unachomoka. Wewe hutaki kudaiwa wewe nani? Marehemu tu ndo hawezi kudaiwa. Marehemu wenyewe anadaiwa kwanza. Hello. Kama marehemu anadaiwa, kwa nini sisi tutakopesha mataifa mengi? Lakini kabla hatujakopesha kuna ka process tunapita bwana. Tingishe mwenzako mwambie usiogope. Unaanza biashara pale unatembeza. Mimi baba nimefanya biashara zote hapa mjini. Nimeuza karanga, nimeuza mayai, nimeuza mapopcorn, nimeuza vitenge, nimeuza viatu, nimeuza t-shirt, nimeuza machinga, nimeuza. Nilikuwa siogopi. Nikiona maisha yaendi naenda kule mjini. Nasema jamani sina hela, nachukua ile mali kauli, nachukua, natembeza. Maisha yanaenda. Eti wewe unakaa tu unasema una kazi. Una kazi sasa hivi kuna wasomi wengi hivi unafuta pata kazi kirahisi. Ah, hajanielewa. Kuwa mjasiriamali, jiamini, unasikia? Hivi baba, kwa nini neno linasema ujasiriamali? Yaani unakuwa mjasiri alafu unakuwa una mali. Before ujawa mjasiri, unanielewa kweli? Kitu cha tano, Hautajiamini, ni heri umwamini mwenzako. Hiyo nimeshaisema hapo hapo kwenye hiyo pointi. Hautajiamini, ni bora umwamini mtu mwingine. Hiyo ni kitu cha ajabu sana. Fulani ndo anaweza bana. Hiyo ni fulani. Hiyo ni fulani. Hampeni fulani, peni fulani, peni fulani. Kitu cha sita, kukosa utayari wa kufanya chochote. Kukosa utayari wa kufanya chochote. Bado pointi mbili tunaenda kuomba. Kesho nitakupeleka kipengele kingine cha muhimu sana. Nataka tukaombe hapa. Haleluya. Haleluya watu wa Nayothi. Haleluya watu wa Yesu. Kukosa utayari wa kufanya chochote. Ukitaka kujua mtu amefungwa miguu, hafanyagi chochote. Ulipomkuta mwaka jana utamkuta pale pale, anaga haraka. Yeye husimama sehemu moja tu kama kuku wa kisasa. Ukimwambia tusogee basi, anambia hapana, mimi nimeshazoea hapa, miguu imefungiwa hapo, hatoki. Hama mpendwa, kuna mafuriko, anakuambia Mungu ni mwema, Mungu ni mwema. Mungu ni mwema, atatuokoa. Ondoka, ondoka. Hapana. Mimi kuna mahali tulinunua pale Mianzini tukajenga, alafu hamna njia ya kuingiza gari. Nikakaa, nikaona huu ni ujinga. Nikaona nini? Ni ujinga mwingine. Dunia kubwa namna hii, unakaa mahali gari haingii, familia imeshakuwa kubwa, bora wakae watu ambao bado hawajafikia hivyo viwango bwana. Sasa wanasema bwana mchungaji unasemaje? Nikaondoka. Ila ilikuwa ni ngumu kuondoka. Mke wangu yule pale simama juu, alikuwa mbishi, watoto wabishi. Nilikwambia ardhi inageuka kuwa nyumba. Baba tulishafungiwa pale, tumefungiwa kaeneo hivi. Dunia kubwa namna hii, kuna manyumba eti hawakai watu, tunakaa mahali pafinyu. Nikasema kwa damu ya Yesu hapa nina. Nikaongea pale na nani pale na mheshimiwa, oh sasa inakuaje, inakuaje, inakuaje? Nikamwambia tunaondoka tena, tuende kabisa nje ya mji kwanza tukatulize akili. Kumjini kelele nyingi kipindi hiki, ngoja kwanza tukatulize akili, tutarudi. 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 Lakini tumekaa kwanza nje ya mji, akili itulie. Halo. Lakini nikagundua tulivyotoka pale tu kuna vitu pia vimefunguka. Mwaka huu nimepata mwezi wa kwanza ambao nyie watu wengi mnataabika, mnawimbiaga pambio Januari, Januari. Januari mimi nimepata eneo kubwa la kuishi hujawahi kuona. Januari. Januari. Wakati watu wanapiga pambio, hey, watoto wada, watoto wada, mimi naenda kupata eneo huku na kule. Na nataka nijenge hapo gorofa katika jina la Yesu. Lazima niangalie watu kwa chini. Sina maono ya kujenga tena nyumba ya chini hivi. Unakaa upepo wote mchafu unakupitia wote wa huku, wa sigara sigara wa nini. Nataka nikae pale. Inawezekana. Kwa mtu miguu iliyofunguliwa inawezekana. Kama miguu imefunguliwa sema inawezekana. Nyanyuka mahali uliposema inawezekana. Aya, tembea tembea hapa na pale, sema inawezekana. Miguu ikishakuwa wazi, Lazaro anaweza kwenda kuhubiri tena. Yeah. Shetani asikufungie mahali moja akakwambia kwamba umeisha. Ndio maana Biblia inasema hivi, hata katika jaribu tembea tembea. Wakati wakina Meshaki na Abednego wako kwenye jaribu la moto mkali, Biblia inasema wakawa wanatembea tembea kwenye lile tanuru la moto, wakataya baadaye. Haujanielewa. Hata kama uko kwenye jaribu la namna gani, we tembea tembea ndani ya lile jaribu tu, ndipo hapo msaada utakapotokea. Tembea tembea. Hali ni mbaya inaonekana, we tembea tembea. Alafu ghafla inatokea mtu anasema, naona watu wanne pale. Mbona alikuwa mmoja lakini wako wanne? Aya, aya, aya. Hivi kuna mtu ananisikia kweli ninachokisema katika roho? Usikae mahali moja. Alo? Alo? Ndipo ukatokea msaada. Siwezi tena kuhubiri hapo. Hii nitamalizia kesho. Simama juu. Kala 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 bashata yaba. Rapra baba basheta.
Miguu yetu inahitajika kutoka. Haya bobo bobo shantabada. Inua mikono tu. Lord of vengeance has won my battle for me. Shalabagarabadaya. Lord of miracles has won my battle for me. Lord of victory has won my battle for me. Lord of vengeance, Lord of vengeance has won my battle for me. Inua mikono mwambie Bwana, Lord of miracle, Lord of miracle has won my battle for me. Lord of victory, Lord of victory has won my battle for me. I'm a winner man, I'm a winner man. He has won my battle for me. Shakaba, I'm a winner man, I'm a winner man. He has won my battle. Who are you? I'm a winner man, I'm a winner man. He has won my battle. Lord of vengeance, Lord of vengeance has won my battle. Mungu wa miujiza ameshinda. Lord of miracles has won my battle for me. Shalabadababadiaba, yabadiaba, yaibai shaidiriam saka, yababiaba. I'm a winner man. He has won my. Who are you? I'm a winner man. I'm a winner man. Hey! Who are you? Yeah. Haya. Ah. Ah. Aliyekamata miguu yangu ataachia. Ayaba, yaba, yaba. Kwa jina la Yesu ataachia. I'm a winner man. I'm a winner man. He has won my battle for me. Jesus, I'm a winner man. Jesus, I'm a winner. Aya has won my. Mimi hapa, I'm a winner man. I'm a winner man. He has won my battle for me. Yeah, yeah. Singramana no sieta la la buya. Shimala baba ye kata. Sekema mama yande. Sema Bwana Yesu, Bwana Yesu, Bwana Yesu, ulishinda, uligongelewa misumari kwenye miguu yako, ishara ya kwamba uwezo wa kifalme uliokuwa unanidhibiti, na mimi nitaudhibiti, na mimi nitaushinda, na mimi e Bwana, tazama miguu yangu haisogei, imekamatwa, imeng'ang'aniwa, imeshikiliwa kwa namna yoyote. Naomba rehema, naomba samehe kwa damu ya Yesu. Samehe Bwana mahali nilipokamatwa miguu yangu, nilienda pasipo kujua, nilienda, nilipelekwa. Naomba Bwana, toa miguu yangu kwenye ardhi za waganga wa kienyeji. Nilienda kwa mganga pasipo kujua, nilienda mahali nikakamatwa miguu yangu. Leo naomba, naomba rehema, naomba rehema, naomba rehema, naomba nitoe, toa miguu yangu, miguu ya ndoa yangu, miguu ya familia, miguu ya watoto, miguu ya uchumi, miguu ya elimu, naomba itoe kwa damu yako. Achilia rehema zitakazonitoa. Dakika moja, tumia dakika mbili kuomba rehema kwa Bwana. Kitu chochote ambacho kinahusiana na vifungo, yamkini kuna uhalali. Mwambie Bwana dakika mbili, dakika mbili. Kama kuna mahali mguu wako umefungwa kwa uhalali, aidha ulienda pasipo kujua, aidha ulienda. Nimegundua kuna maeneo ukienda miguu yako inafungwa, inafungwa. Mwambie Bwana nisamee, nataka kutoka, nataka kutoka, nataka kutoka. Shalababababa. Lord, Lord, we call your name. Wewe Bwana, my Redeemer, mkombozi wangu, my Redeemer, my Redeemer. I call your name, I call your name, my Redeemer. Help us.
Help us. Help your people. Help me. Help me. Oh, rescue. Rescue our feet. Rescue my feet. Rescue, Lord. Through your blood. Through your blood. Rescue, Lord. Zikapata. Ripapapapa. Shatakapata. Nasimama kama kuhani, kuhani wa Bwana. Watu wanayo si Bwana, walioko hapa na ambao hawako hapa. Yamkini Bwana miguu yao imekwama. Kuna mahali miguu imekwama, hawawezi kusogea tena. Miguu yao ya kiroho, Bwana, imeshikwa. Miguu yao ya kiroho ardhi imeikamata, ile ardhi iliyokamata miguu ya watakatifu katika jina la Yesu. Sasa na kile kitabu cha Danieli, wewe Bwana, ufalme wa nne ni ufalme wa udongo na ufalme wa chuma, na kile jiwe likapiga kile chuma, likapiga ile miguu, likapiga ile miguu. Baba, watu wako, kuna watu wanapigwa miguu yao, kuna watu wanavita kwenye miguu, kuna watu wanapigwa na magonjwa, kuna watu wamepigwa magonjwa ya magoti, kuna watu wamepigwa magonjwa ya mifupa ya miguu, kuna watu wamepigwa. Inayamkini dalili ya laana hii Bwana, ni dalili ya ardhi ambayo Bwana imefungwa, ardhi aliyoikanyaga ikamletea matatizo. E Bwana, natubia e Bwana, shabababababa edebedebedebedabadaba shalabadabadaba embadabadabo shabada embalabado itabraya oviaviaba esrebea uraubakabiadi imama ekbabi apodibabibabiba emelebabo adibada ipabo ipabo ipabababi esraba esraba epridiababoa eprabiaba epriabagoa eshashashiba emia bandibakaya esesepa. Ile miguu iliyokamatwa kwenye milima, kwenye milima ya Morogoro, kwenye milima, kwenye milima ya Tanga, ya Upareni, kwenye milima, Baba achia rehema. Miguu iliyokamatwa kwenye makaburi, miguu iliyokamatwa, miguu iliyokamatwa kwenye uwanja, miguu iliyokamatwa kwenye makanisa, achilia rehema. Miguu ya watakatifu itoke, itoke Bwana. Sapalaba, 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 sapalaba. Ebu focus, ebu focus, ebu focus. Nilisema dakika 2 lakini zimeisha. Nasikia msukumo sana. Zeketaya, zeketaya, zeketaya. Mwambie Bwana aitoe miguu yako. Mwambie Bwana aachilie rehema. Aachilie rehema miguu yako ipate kutoka. Aachilie rehema miguu yako ipate kutoka. Imama mama, kuna ardhi imeng'ang'ania miguu yako kama super glue. Hauwezi kutoka. Hauwezi kutoka. Hamwezi kutoka. Ardhi ya kwenu imeshikilia miguu. Ardhi ya kwenu imeshikilia miguu. Ndio maana mnafanana wote. Ndio maana mnalingana wote kimaisha. Ndio maana wote mko hivyo. Hiyo ni ardhi ya kwenu imeshikilia miguu, imeshikilia miguu, imeshikilia miguu. Na ukitoka wanapambana na wewe kukurudisha kwenye hiyo ardhi. Umetoka lakini wanaifuatilia miguu yako. Mwambie Bwana, mwambie Bwana, huu ni muda wangu wa kutoka kwenye hii ardhi. Rababosa. Shikalabadabadabosata. Mighty God, mighty God, nothing hard to, nothing hard to, nothing hard. Akababababa, nakababababa, nothing hard for you. Hakuna ligumu kwako. You are capable God. You are capable God. Nothing hard for you. Nothing hard in this evening. Nothing hard, Father. Nothing hard, Father. Naona mtu amekamatwa Uganda, sijajua kwa nini. Miguu yake imeshikwa ardhi ya Uganda. Aibadia shibribibibibi abidibida shubalabadabada uvia makebe kobe kobe kebe kaba ayabababa yata. Oh. Kata kata kengengengenge. Jesus, Jesus. We are here. We are here, Lord. Just waiting. Rakabababa. Ababababa. Nakusubiri Bwana, tushukie. Ikobolobode. Ikomboe miguu yetu. Ikabababa. Ibabababa. Sheketeketekete. Mikabadadada. Shibadabadaba. Komboa Bwana. Komboa Bwana.
Komboa Bwana. Komboa Bwana. Komboa Bwana. Ah. Ah, kalabade. Out of my belly shall flow river. Sekete palaba. River for living waters. Yeah, yeah, yeah. Singarabagarabarama. Out of my belly shall flow river, river for living water. Inua mikono juu sasa mahali ulipo. Kuna grace hapa. Kuna grace hapa. Kuna grace hapa. Kuna neema iko ina move hapa. You are here. Ah, taka taka taka. Move in this place. Satabaya. I worship you. Simply Badia, I worship you. Worship him. Worship him. You are here, touching everyone. Worship you. I worship you. Jesus, I worship you. You are here, moving this place. I worship you. Sakataya, I worship you. Ah, ah. Jesus Christ, amisha miguu yetu na kuabudu. La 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 la. Ah, Jesus Christ, amisha miguu ya watoto wako. Ah, I worship you. I worship you. Ay, Masheta ripasimante shipatopeta light in darkness. My God, God is who you are. Lakala bada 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 bada. Baba komboa. Baba komboa. Kuna watu miguu yao inahitajika mguso wako Bwana. E Mungu, nikuabudie katika Yesu Kristo, Baba wa utukufu. Baba, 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 I call you Father. My heart cry. Naomba nione ukombozi wa miguu. My heart cry. My heart cry. Wahamishe dadi. Tazama hii ni Pasaka. Wahamishe dadi. Kuna watu wamekwama Babeli. Kuna watu wamekwama Misri. Miaka inaenda, siku zinasonga, hamna chochote, hamna movement. Lord, Lord, simalabadaba, sebebe, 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 ayaya, anananananana. Naona miguu inatolewa, naona miguu inavushwa. Haya, jiachilie kwa Bwana. Kuna ukombozi Bwana anaufanya mwenyewe. Acha Bwana leo afanye mwenyewe. Acha Bwana akutoe mwenyewe. Iya, semblebe, semblebe, semblebe. Miaka inaenda Bwana, tumekuwa staka, tunakuwa stake, hatusogei, hatusogei. Baba, itazame hiyo miguu ya huyo mama, ya huyo baba. Uzee unafika sasa. Naona mtu anatoka, naona mtu neema ya Mungu. Naona hapa pamemwagika maji chini, tayari iko neema. Ta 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 ta. Kuna watu walikwama miaka nenda rudi, iko neema jioni ya leo. Hapo ulipo inakuja. Baba, Baba nakuita Baba, sina mwingine, sina mwingine. Sikililililili, simpili bili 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 bili, simpili bili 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 bili, sini nini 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 nini.
Akatakatakati. Embelebedibedebo. Shemelebe shiabede. Shiamedegedegedebo. Hayayayayayaba. Obinigwe. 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 I call your name Obinigwe. Obinigwe, move. Move in this Akayaba. Tazama you are gathering. Tazama your multitude. Tazama your multitude. Tazama you are gathering. Touch everyone. Touch mama mama mama. Touch ya baba baba baba. Gasa kasa kata. Gata kata kata ka. Miguu iliyokwama inakombolewa. Naona mtu anatembea peku. Wewe uliotembea peku, right now receive. Right now, right now, right now. Aliyetembea peku Bwana anamkumbuka. Maana yake mambo ya aibu yanaruhusiwa. Mambo ya aibu. Wamekuibia viatu, wameiba utayari wako. La ba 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 ba. Bwana anafanya jambo. Something is happening. Something is happening. Something is happening. In this evening, prepare your heart. Release yourself in Him. There is something happen, happen, happen. You are all of my matters. You are all of my matters. I'll put you in front of my melody. You are all, move, move. You are all. I'll make room for two. You and I, Jesus. You are all of my matter. You are all. Move kwenye hiyo land. Hey, hey. I will put you in front of my melody. You are all of my matters. I'll make room for two. Shama. Now, Jesus, you are all of my matters. You are all of my matters. Hiyo ardhi kuachie. You are all of my matters. Come. All of my matter. Oh. Ardhi mwachie. Namrusha juu. Namrusha juu. Namrusha juu. Paya, paya, paya huyu. Akikikikika. Uendelea tu kusema na Bwana vile unasikia. Endelea tu kusema na Bwana, dakika chache zimebaki. Shima, shima, shima. Oh, yeah. You are all of my man. Oh, oh, oh. You are all of my matters. Oh, oh, eh. You are all of my matters. Na iharibu ile ardhi ya kichawi iliyekamata miguu yako mama. You are all of my matter. Na kukomboa kwenye ardhi ya kichawi. Miguu yako iliyoshuka kwenye nyumba ijaisha. Miguu yako iliyokamatwa kwenye ardhi. Ndio. Owe, owe. You are all of my matter. Oh, oh, touch. Njoo. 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 Ndio, hiyo inatoka. Uchumi wako unatolewa kwenye hiyo ardhi. Masiafu nayaona na kanyaga kwenye hii ardhi. I'll put you in front.
In front of my melody, you are all of my matter. You are all of my matter. Nitakuweka mbele yangu, Jesus, mbele ya maisha yangu, wewe ni kila kitu kwangu. Shikita, shikita, mwinue, mwinue, mwinue. Nitandie mbele yangu, mbele ya maisha yangu, wewe ni kila kitu kwangu. Mamlaka iliyong'ang'ania miguu yake, mamlaka iliyoshikilia miguu yake, anatolewa na mkono wa Bwana, anatolewa na mkono wa Bwana, anamtolewa huyo huyo, anatolewa, anatolewa, anatolewa. Naona ni msaada kwa watu wengi huyu mama, huyu ni msaada kwa watu wengi huyu, huyo huyo huyo, msaidie na huyo, msaidie na huyo, msaidie na huyo, msaidie na huyo. Anatolewa, ardhi inaachia, anarushwa juu. Cheki inavyomwachia, cheki inavyomwachia, anarushwa juu, anarushwa, anarushwa, anarushwa. Huyu huyu anatoka, huyu anatoka, anatoka. Kimbia, kimbia, kimbia. Napiga hiyo ardhi iliyokumiliki, napiga, napiga, achia miguu, napiga, achia miguu. Naiona pete ya ndoa iko kwenye ardhi iliyozikwa, iliyozikwa, zikwa ndoa. Naitoa, naitoa hiyo pete, naitoa, naitoa pete iliyoshikwa na ardhi, na ardhi. You are all of my matters. Oh, oh, you are all of my matters. Sema kwa jina la Yesu, wewe ni kila kitu kwangu. Yesu tangulia mbele. Yesu tangulia mbele. You are my everything. You are my everything. I call you Jesus. I call you Jesus. Help me. I'll put you in front of my melody. You are all of my matters. Singida chia. You are all of my matters. I'm making room for two. Touch. No. You are all of my matters. You are all of my matters. You are all of my matters. Sema kwa jina la Yesu. Sema kwa jina la Yesu. Kwa damu ya Yesu. Ardhi iliyokamata miguu yangu ya kiroho. Ardhi iliyokamata miguu yangu ya kiroho. Ardhi iliyokamata miguu yangu ya kimwili. Magonjwa ya miguu na yakanyaga leo. Na yakanyaga leo. Aliyekamata miguu yangu ninampiga. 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 Achia miguu. Uchawi, kuchanjwa miguu, kuchukuliwa nyayo, kuitwa miguu, kuitwa miguu. Nakataa, nakataa, nakataa. Achia miguu yangu. Achia, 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 achia. Milima iliyoshika, makaburi, ardhi iliyoshika miguu, achia, achia. Eneo la miguu yangu lililokamatwa mateka, leo nalifuata, leo nalifuata. Let's go, twende, twende, twende. Fuata eneo la miguu yako. Sijaona bado, unajua kuna watu bado wanajisikilizia bado. Fuata eneo la miguu yako. Eneo la miguu yako, nimekwambia miguu ni eneo lililokamatwa mateka. Nyang'anya, omba kwa sauti. Maombi ya vita yanaendana na sauti, hayaendani na kumumunya maneno. Na kuna space kubwa, unaweza ukatembea huku na kule. Pigiza sawa sawa. Maisha yetu yako kwenye miguu yetu. Yes. Yes. I cannot hear you. Sikusikii. Sikusikii.
Speak loud. Lift your voice. Lift your voice. Lift it. Ikomboe miguu yako iliyoshikiliwa na mizimu ya kwenu, iliyokamatwa na uchawi wa asili. Maya baba baba baba. Eke baba baba. Piga, achia miguu ya huduma. Achia miguu ya huduma ya Nayos. Achia miguu ya huduma. Achia miguu ya utumishi wangu. Aliyekamata miguu ya utumishi leo namfyeka. Leo nachukua upanga. Leo namfyeka. Leo namfyeka. Leo namfyeka. Fyeka, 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 fyeka. Aliyekamata miguu yako kichawi anakatwa, anakatwa, anakatwa. Aliyekamata miguu yako, aliyefunga kamba, kamba ya miguu inakatika, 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 inakatika. Indandandanda baba sheka da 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 da. Ayayayayaya, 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 ya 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 ya, ebebebebebeba, ayayayayaya, ayayayayaya, ayayayayaya. Indandandandandanda. Nakomboa miguu, magonjwa ya miguu, mauti ya miguu, magonjwa ya miguu. Kugalagaga, igogogogogo, igogogogo, shigagagagaga. Holy Ghost fire, Holy Ghost fire. Na kanyaga moto, nyayo yangu ni moto, miguu ya watu ni moto. Achilia miguu, achilia miguu, achilia miguu. In the name of Jesus. Ay, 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 ay. Hey, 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 hey. Shika baba, omba. Shika baba, omba. Omba. Oh, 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 oh. Fire! Anayepitisha vitu kupitia miguu, nampiga. Nampiga. Anayepitisha aina ya maisha, anayepitisha aina ya shida, anayepitisha aina ya shida juu yangu, juu ya watu wa Mungu mahali hapa kupitia miguu, nampiga pale alipo. Napiga achia miguu, napiga achia miguu, napiga achia miguu. Ikakakaka. Hiyo ardhi iliyokamata miguu, achia. Kalala la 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 la. Shimala la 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 ba be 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 be. Tuvata bide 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 bede hu. Hu ya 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 ye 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 ye. Sheke ge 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 ge. Dusta da di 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 do. Duka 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 duka. Yeah. Wanaachia miguu chawi. Ardhi ya Machame, ardhi ya Moshi, ardhi ya Moshi, ardhi ya Moshi. Naona mama alitakiwa kuwa anapanda ndege sana, lakini ardhi imekamata. Naisemesha ardhi, you are holy of my mother. Ay, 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 baba, baba, ye, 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 ye. Wewe, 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 wewe. Wewe unaomiliki miguu ya watu, wewe. Wewe unaomiliki miguu ya watu. Na kusaga, na kusaga, na kupiga, na kupiga, na kupiga. Achia eneo la miguu. Achia eneo la miguu. Achia. Come out. Ja! Toka hapo. Banda. Seke teke teke teke. Sengerengerengerengerengerengerengere. Shumbiri kimbindi biri bigindi bigiri bida. Digi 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 bidi bida. Shibili bibi shibili bidi bidi bidi. Shabada bada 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 bada. Oli alali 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 alali. Shuba yuba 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 yuba. Ege ge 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 shamala. Odi adi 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 amago go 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 ge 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 sha. Jaba ba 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 bo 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 bo. Ebebe ba ba bo bo. Na mwaga mafuta kwenye miguu. Na mwaga mafuta. Na mwaga mafuta. Mafuta ya Roho Mtakatifu. Mafuta ya Roho Mtakatifu. Yes. Anapaa. Anatoka mahali alipokuwa amenasa. Yeye na familia. Yeye na familia. Ndiyo, haya mafuta yanakupaisha. Haya ni mafuta ya kukutoa chini. Hebu sema kwa jina la Yesu. Hebu sema kwa jina la Yesu. Sema kwa jina la Yesu. Bwana, achilia mafuta ya kunipaisha, ya kunirusha, ya kuirusha miguu yangu ilipokuwa imekamatwa.
Asante Bwana. Asante Bwana. Asante Bwana. Maana unaachia. Maana unaachia. Hebu hapo ulipoinua mikono juu, kila mmoja be serious. Ingia rohoni. Yako mafuta. Nimeona huyu mama hapa. Nimeona yule mama yameachiwa mafuta akarushwa chap. Nikaambiwa na kuna watu wachache Roho wa Bwana anataka kuwatoa, kuachia mafuta ya kuwapaisha, kuwapaisha. Na hesabu mpaka 3. Huyo mtu yuko wapi? Roho wa Bwana umesema kuna watu wachache. Naomba yale mafuta ya kuwapaisha juu. Moja, ndio, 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 tayari. Tayari ya mafuta yameanza kutembea kwa watu wachache. Wako wachache tu. Tayari, tayari, tayari. Mbili, mbili, yuko wapi? Wako wapi? Ndio, mafuta ya kutoka kwenye nyumba, kwenye nyumba ya kawaida. Naona mafuta ya kutoka kwenye nyumba ya kawaida. Naona mafuta yanaondoa miguu ya mtu kwenye nyumba ya kiwango vya kawaida. Namba 3, tayari. Tayari Bwana waruke. Bwana warusha. Yes. Yes. Ndio msaidia. Ndio msaidie huyo. Msaidie huyo. Tayari anarushwa. Bado mwingine, bado wengine. Bado wengine. Bado wengine. Yuko wapi mwingine Holy Spirit? Na release ya mafuta. Na release ya mafuta kwenye miguu ya watu. Tash! Ti. Huyo. Huyo. Huyo hapo. Huyo, huyo. Huyo. Ai. Shh. Shh. Hayo mafuta yanatafuta watu. Yanatafuta watu. Yanatafuta watu. Huyu hapa. Huyu hapa. Huyu hapa. Huyu hapa. Sio mtu wa kawaida. Yanamvusha. Touch. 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 Shimbra babosi payayaya. Shimbra bosi payayaya. Shimbra bosi payaya. Ay, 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 ay. Ika baba, hata wewe umekamatwa. Ile ardhi ya kwa Salumu, ile ardhi inayokataa wewe kuwa mtu wa tofauti. Naondoa hiyo nguvu. Naondoa hiyo nguvu. Touch. Release of it. Achia miguu. Achia. Ruka juu. Ni muda wanayo sikuhama. Ni muda wanayo sikuhama. Teke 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 te. Tengerere ketele baba baba. You me mata. All of my matter. I'll make room for two. Nasikia jina Ruth, Ruth, Ruth. You and I, Jesus. Ruth, wherever you are, you are holy of my matter. There is something anointing upon you. Shima mama mama mama. Nasikia jina Ruth. Ruth rukumila kanimo seke mananana kova. Shi palaye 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 palaye. Shinginia kanginia kanginia kanda. Oh baba baba baba. Oh eh, oh eh. You are all of my matter. Wewe Yesu, we ni kila kitu kwangu. Wewe Yesu. Wakabadi badebe debe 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 de bo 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 bo. Kamuni kikukutika. Zupa braya, zupa braya, zupa braya kaba. Tukutakatakake. Du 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 du. Edi di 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 shama. Imba. Oh. Morogoro, Morogoro. Morogoro, ardhi nyekundu. I can see you land in the spiritual. In the spiritual. I can see. Chako jina Yesu.
Waliokuteka mateka, waliokufungia, napasua hiyo kibuyu, napasua hiyo kibuyu, napasua hicho kibuyu, napasua hicho kitu kilichofunikwa kwenye ardhi. You are all of my matters. Oh, where, oh, where. You are all of my. Takuweka mbele yangu, mbele ya maisha yangu. We ni kila kitu kwangu. Inua mikono juu. We ni kila kitu kwa. Mtazame Bwana, nitakuweka. Nitakuweka mbele yangu. Inua juu, funga macho. Mbele ya maisha yangu. We ni kila kitu kwangu. We ni rudia tena, nitakuweka mbele yangu. Aya. Nitakuweka mbele yangu. Mbele ya maisha yangu. We ni kila kitu kwangu. We ni kila kitu kwangu. Oh, we Yesu. We ni kila kitu kwangu. Wewe unavuka hapo. Unavuka hapo, kuna mahali umekwama. Huu ni upako wa kukuvusha hapo. Yaka baba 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 baba. Bibi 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 bibi. Imaya yake inarudi. Mama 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 mama. Ha. Teng deng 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 deng. Shimili mili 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 mili. Woo! Thank you Jesus. Thank you Jesus. Thank you Jesus. Takuweka mbele yangu. Unajua naona Yesu hapa. Hebu inua mkono mara ya mwisho. Naona Yesu hapa. Naona mtu mweupe sana katikati yetu anang'aa. Namuona mfalme wa utukufu anang'aa. Anang'aa. Naona anatazama. Anatazama watu. Sijui kwa nini anatazama tu. Bwana si ufanye tena. Bwana si ufanye mapenzi yako. Karibu Bwana, kamilisha. Kamilisha Bwana, usikae kimya. Oh Jesus.
Hallelujah. Mpigie Bwana makofi, mpigie Bwana